Moja ni kutoka mbele kabisa ya lango kuu la kuingia ndani ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Ni mwonekano na taswira mpya ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Kiasi cha bilioni 90.2 zilitua ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo imedokezwa zaidi ya asilimia 50 ya fedha hizo zilikwenda Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, na hii ni moja ya matunda ya pesa hizo za Uviko.
Hili ni geti la kisasa tumejenga kwa ajili ya mapato na kuvutia watalii wanaotembea Tanzania. Watalii wakija wataona majengo kama haya. Kwa hiyo wakianza kuona majengo ni pato mojawapo ya kuonyesha nini kinafanyika ndani ya hifadhi.
Na pengine composition yake ikoje? Kuna vyoo, kuna vitu gani hapa?
Hapa kuna kila kitu, kuna vyoo, kuna ofisi, kuna sehemu ya collection na sehemu ya kupokelea wageni. Ndiyo.
LLI inajivunia lolote kuhusiana na
Tunajivuna sana huu mradi, maana ni mradi wa kisasa, tumejenga jengo la kisasa na kwa muda kama tulivyokubaliana na serikali.
Huu mradi ambao tumekuja na kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kukagua ni ile miradi ya fedha za Mama Samia baada ya Uviko, zile hela tunaweza hela za Uviko, ambapo moja kati ya miradi iliyotekelezwa na TANAPA na hifadhi ya Mkomazi ni lango hili kuu ambalo linakuja na nyumba za wafanyakazi upande ule wa kule na parking na barabara kwa mradi huu mmoja, kwa miradi minne kwa mradi huu mmoja ambao una jumla ya takriban bilioni 2 na nukta kadhaa. Lakini kwa kweli sisi tunafurahi, tunashukuru serikali. Nadhani hapa Watanzania wanaweza kujionea hela ya umma imetumika vizuri na tutakwenda kuona miradi mingine mingi huko.
Lango hili limeleta mandhari mpya katika hifadhi. Tumeweza kuboresha huduma za kupokea wageni, makazi ya watumishi kufanya kazi, lakini vile vile tunaamini inauza Mkomazi mpya. Kwa hiyo lango hili linaleta taswira mpya ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Tunaamini itakuwa ni kishawishi cha kuvutia wageni wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali ndani ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Upo utalii wa faru hapa, pengine unawatumia message gani wa Tanzania na tukielekea kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya?
Faru ni wanyama adimu na ikumbukwe kwamba zipo hifadhi mbili tu za taifa, Mkomazi na Serengeti, ambazo zina faru weusi. Mtu anayependa kuona wanyama hao kwa ukaribu, tunapenda kumkaribisha hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Hapa ataona kwa ukaribu zaidi kuliko maeneo mengine.
Ni hatua kubwa sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na facility nzuri ambayo itaenda na muda, facility ya kisasa. Unavyojua wageni wenyewe wanahitaji muda, kuokoa muda wao. Kwa hiyo tukiwa na facility za kisasa kama hizi, muda utakuwa vizuri, wageni wetu watapata huduma vizuri.
Kuona ni kuamini, na pengine hiki ndicho kinafanya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii all the way from Dodoma mpaka ndani ya mkoa huu wa Kilimanjaro wilayani Same, na hapa wanafika katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi ni kujionea sasa matumizi au uhalisia au thamani ya fedha hizi za Uviko ambazo zimetumika sasa kutengeneza lango kuu na kuingia katika hifadhi hii ya taifa ya Mkomazi. Huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati, naye hakusita kusema japo kidogo.
Na kamati imetembelea eneo la Mkomazi kuangalia mageti yaliyojengwa ya kisasa kabisa. Tumeona nyumba za watumishi zimejengwa, viwanja vya ndege vimejengwa, tumeona barabara zimefanyiwa ukarabati. Lakini yote hii tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuyafanya haya. Tunatarajia kwamba sasa watalii wataongezeka na hata wakifika watakuta miundombinu iko vizuri, matokeo yake pato la taifa litaongezeka. Tunajua wizara hii inahitajika kwenye ilani ya CCM ya kuleta watalii milioni 5 ikifika 2025. Kwa kazi anazozifanya Rais kwa kweli zitawavuta watalii wengi sana, na tunaendelea kumuomba Mheshimiwa Rais aiangalie sana wizara hii ya maliasili kwa sababu pato lake liko nje nje. Kama tutafanya kikamilifu, kama tutafanya vizuri, maanake asilimia ile 17 inayoingia katika pato la taifa kupitia Wizara ya Maliasili itaongezeka zaidi na nchi itapata manufaa makubwa.
Tumejenga vyoo, tumejenga nyumba za watumishi, kuna viwanja vya ndege, kuna ukarabati wa mabarabara. Yote haya yametokana na fedha hizi za Uviko 19. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fursa hii ambayo tumeipata kama sekta ya maliasili na utalii, na ndio maana tunaendelea kuiomba kamati iendelee kupitia miradi hii, maana ni jicho na ni moyo wa wizara.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.